Wizara itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa wadau wote watakaojitokeza kusaidia ili kuhakikisha kituo hiki kinakuwa na kufikia malengo yake. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na kuwa tunazindua kituo hiki leo, tutambue kuwa uzinduzi huu ni swala moja na uendeshaji wake ni swala lingine. Hivyo uzinduzi huu ni mwanzo wa kutekeleza majukumu na kuhakikisha kuwa malengo ya kituo hiki yanafikiwa. Ili kufikia malengo haya, wizara itaendelea kutekeleza jukumu lake kuu la kuona kila mdau anayehusika na uendeshaji wa kituo hiki anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Wizara itaendelea kuhamasisha watumishi wa afya kujiendeleza kitaaluma kwa njia ya masafa. Ni matumaini yangu kuwa kila mdau akitekeleza majukumu yake ipasavyo, tutaweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Aidha, tunapoongelea kila mdau kutekeleza majukumu yake, na tunatambua kabisa kwamba watu wataangalia ubora wa wanafunzi wanaomaliza kupitia mfumo huu wa elimu kwa msaada wa chuo hiki. Hivyo naelekeza mkaweke mifumo ya kusimamia ubora ili mwanafunzi akitoka pale akasema nimesoma kile chuo, watu wasiwe na mashaka naye. Akipelekwa kwenye nchi nyingine akapambanishwa na mwingine aliyesoma kwa mfumo huo wa kwetu Tanzania, akaonekane ni bora. Ubora wa mifumo ya mafunzo yatokanayo na chuo hiki iwe ni kipaumbele. Hatutaki tena kusikia kunaibuka mifumo mingine inayodhoofisha mifumo halali mliojiwekea. Kwa hiyo mifumo mtakayojiwekea iwe makini na madhubuti kuhakikisha hawatokei watu wengine wakapenya hapo wakavuruga ile mifumo na kutupatia wahitimu wasio na ubora. Eneo hili tutakuwa wakali sana. Na nitumie jukwaa hili kusema hivi, hata hawa ambao mnaona kwenye mitandao, kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari wametuhumiwa kuvujisha mtihani wa matabibu clinical officer wa mwaka wa pili. Hii habari nafikiri mtakuwa mmeisikia, imesemwa sana kwamba ni tatizo. Niseme kwamba serikali iliunda kamati ya uchunguzi iliyoshirikisha vyombo vyote. Nikisema vyombo vyote, mpaka na polisi wako humo na vyombo vyote vingine vinavyohusika kuchunguza tuhuma kama hizi. Ripoti iko hatua za mwishoni kukamilika, ikabidhiwe, nitaipokea, itasomwa wazi na waliohusika. Niseme hivi, wametuongezea kazi isiyostahili, sisi tutawaongezea kazi inayowastahili. Maana walichokitafuta sasa watakipata, na tumeshakiandaa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, sambamba na mapendekezo ya ripoti hiyo. Uwe mtumishi wa ofisi yoyote, kitengo chochote, uwe ulikuwa mwanafunzi, uwe ulikuwa nani, katika sakata hili la kuvujisha mtihani na kuitia serikali hasara na kuwatia doa wengine waliokuwa wasafi, basi wanajijua huko waliko, wajiandae kupokea walichojiandalia kwa mapana na marefu yake. Baada ya kusema hayo machache, nawapongeza sana kukifikisha chuo hiki cha masafa hapa Morogoro katika hatua hii njema kabisa yenye baraka kwa taifa letu. Sasa natamka kuwa kituo hiki cha elimu masafa kimezinduliwa rasmi na shughuli zake zote.